Sote tunafahamu ya kwamba Serengeti ni hifadhi bora zaidi kuliko hifadhi yoyote duniani. Sasa kwa kuwa tunafungamanisha utalii na michezo, na kwa kuwa wenzetu watatu wameomba kufanya marathon hiyo ndani ya Serengeti, na sio kwa mara ya kwanza, wamefanya hivyo miaka kadhaa huku nyuma, sisi tunaungana nao, na mimi kwa heshima kabisa nimekubali kuwa mgeni rasmi wa Serengeti Marathon kwa mwaka 20 na 21.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro anasisitiza kwamba mbio hizo zinataraji kuwaunganisha wadau wa utalii kutoka mataifa mbalimbali na ni fursa nyingine ya kukuza utalii wa Tanzania kupitia michezo. Naibu Kamishna wa Uhifadhi na Maendeleo ya Biashara wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, William Mwakilema, anasema TANAPA ipo tayari katika kufanikisha msimu mwingine wa mbio za Serengeti Marathon.
Mbio hizi si tu zinafanyika kama mbio, lakini lengo kuu tunataka kudumisha utalii wa michezo, na hili limekuwa ndio kiini cha hizi mbio ambazo zinaandaliwa na Serengeti Marathon. Kwa hiyo tukidumisha huu utalii wa michezo utaleta tija kubwa sana ndani ya nchi hii kwa jamii yote ya Watanzania kwa ujumla. Hifadhi yenyewe ya Serengeti inajulikana duniani kote na imeendelea kuwa hifadhi bora mfululizo kwa mara ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo tukiongeza tena kionjo cha hizi mbio za Serengeti Marathon ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi sehemu ya ndani ya hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo pia inaendelea si kuwavuta tu watu kuja kuona wanyama, lakini pia michezo ni afya, na kama nilivyosema pia inaleta thamani na msisimuko kwa jamii ya Watanzania na hata kiuchumi. Hivyo hii ni itakavyokuwa inaendelezwa, na naamini itaendelea kuendelezwa, itakuwa ni sehemu kubwa sana ambayo ni kiunganishi cha umaarufu wa hifadhi ya Serengeti, lakini pia kuihusinisha pamoja na michezo ya kama sehemu ya utalii.
Kwa upande wake Henry Kimambo, ambaye ni mratibu wa mbio hizo, anabainisha kuwa tahadhari zote zimechukuliwa katika kuhakikisha usalama wa wakimbiaji kwenye eneo hilo la hifadhi unazingatiwa wakati wote.
Kushiriki mbio hizi mwaka huu tutakuwa na kategori 4. Tutakuwa na mbio za kilomita 5 kwa ajili ya watoto pamoja na watu wazima ambao wanataka kurekebisha afya zao kidogo, lakini pia waweze kufurahia mandhari ya Serengeti. Lakini tutakuwa na mbio za kilomita 10 pia. Alafu tutakuwa na mbio za half marathon ambazo ni kilomita 21 na full marathon ambayo ni kilomita 42. Mbio hizi zitaanzia ndani ya hifadhi ya Serengeti na zitakimbia ndani ya hifadhi ya Serengeti mpaka Ziwa Victoria na kurudi tena pale katika gate letu la kuu la kuingilia Serengeti, gate la Andabaka. Mwaka huu mbio hizi zitakuwa za kufana sana kutokana na ushiriki mkubwa sana ulioongezeka wa wenzetu kutoka nje ya nchi kwa maana ya utalii. Tuna wakimbiaji kutoka nje ya nchi takribani 100 mpaka hivi sasa, na tunategemea wanaendelea kujiandikisha wengine, lakini pia tuna mashirika ya kimataifa na ya umma na makampuni ya biashara, wafanyakazi, wanafunzi, wote wanakuja kushiriki mbio hizi. Kwa hivyo tunategemea washiriki wa kukimbia tu peke yake wakawa zaidi ya 1000. Lakini pia kutokana na shughuli zingine nyingi za kijamii tutakuwa na washiriki wengine wengi ambao watakuja kwa ajili ya mbio hizi.
Zikiwa zinafanyika kwa sehemu kubwa ndani ya hifadhi maarufu duniani ya Serengeti. Mbio hizo kwa sasa zinaingia kwenye msimu wake wa 4. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.